Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na shabiki mmoja amejitokeza hapa kwa Zuchu. Kazi yangu mimi bwana ni kuhakikisha kwamba nakusogezea vitu mbalimbali ambavyo watu wanavizungumza hapa kwa Zuchu, baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti kijivideo safi, amevaa amependeza kama ambavyo namuona, safi, mrembo, amenyoka. Ametoka kuletea comment ya jamaa mmoja anaitwa na Sweet ambaye amemwambia Zuchu kwamba eti Zuchu anaruhusu vipi Diamond Platnumz aendelee kumchezea angali tayari kashafikisha umri wa miaka 30 plus. Anasema kwamba mtoto wa Kiislamu lakini ana tabia za kikafiri. Mtoto wa Kiislamu lakini ana tabia za kikafiri. So na Sweet ameweza kushambuliwa sana na mashabiki wa Zuchu na kumwambia kitu ambacho amekizungumza kwa Zuchu sio sawa. Sasa kuna huyu shabiki mwingine anajiita Tyson Kiando. Tyson Kiando. Tyson Kiando amekuja na kumwambia kwamba, amekuja na kucomment hapa kwa Zuchu na kumwambia kwamba ukajenge shepu uwe na kalio sasa. Ukajenge shepu uwe na kalio sasa na wewe. Ukajenge shepu uwe na kalio sasa na wewe. So huyu hapa yeye kitu ambacho amekiona kwa Zuchu ni kwamba ni kweli kajipata, ana pesa na nini, lakini shida ni shape. So wanamwambia kwamba akajenge shape awe na kalio sasa na yeye. Baada ya kuwa amesema hivyo, naona hapa watu wengi kweli kweli wamekuja na kumrarua. Anajiita Maria akaja akasema kwamba ungeanza na makalio yako kwanza mzee. Anajiita 2Z akaja akasema Tyson, ukiwa nalo wewe inatosha mzee. Anasema kwamba huyu akaja akasema, anajiita Aisha akaja akasema Tyson ajenge na hakuna kitu, kwamba hajengi na hakuna kitu tamfanya hanisi wewe. Esperanza akaja akasema Tyson, ambia kwanza dada yako akaijenge shape yake, maana yeye sio shida zake hiyo. Uko kwamba umeelewa. Anajiita Bintirishas akaja akasema Tyson, wewe ndio wale wale. Anasema zero thinking capacity. Anasema see your life, inasikitisha kweli. So watu wameenda kumwangalia kwenye profile yake wakakuta maisha yake tu yenyewe ni mtihani. Anamwambia kwamba eti wewe ndo wale wale ambao maisha yao tu yenyewe ni mtihani. Haya bwana. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba anajiita Rora. Kaja akasema kwamba Tyson, kwani Mondi yeye alikwambia kwamba anataka demu awe na makalio makubwa hovyo? Wina Rix akaja akasema kwamba asante, maanake amemjibu huyu Rora kwa aliyesema kwamba kwani Diamond alikwambia anataka demu awe na makalio. Huyu amemwambia asante. Anajiita Mama Wina akaja akasema Tyson, dada yako alijenga makalio, mbwa wewe. Anajiita Tyson Kiando akaja akamjibu huyu aliye mwambia kwamba ungeanza na yako kwanza. Tyson akaja akamwambia kwamba mjinga wewe, mimi ni wa kiume nitajengaje makalio? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani, sio kila kitu kiwe serious hivyo jamani. Sasa wazazi hapo wameingiliana vipi? Kwa sababu kwamba Tyson, peleka busha lako huko. Wanaume kama nyie ndo huwa mnashikwa makalio na wanaume wenzenu kisa shobo. Yaza kwamba Tyson, kwani wewe lako umeshalijenga mzee? Huyu akaja akasema kwamba Tyson ubaya yeye anaweza kuongeza kalio ila wewe huwezi ongeza akili. Anasema kwamba huyu akaja akasemaje huyo? Anasema anajiita Vicky akaja akasema Tyson ukiwa nayo wewe inatosha mzee. Hilda akaja akasema Tyson, jenga lako kwanza. Huyu akaja akasema kwamba nadhani Tyson umejifunza na hilo domo lako kubwa. Anasema kwa jinsi ambavyo watu wamekushambulia. Kwanza kwamba anza na yako kwanza, mjinga mmoja wa hedi wewe. Huyu akaja akasema Zuchu you are so beautiful. Huyu akaja akasema manijibu basi na mimi Zuchu nakupenda sana jamani, wewe ni mzuri sana wewe. Huyu akaja akasema kumekucha. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu you look so beautiful and wonderful. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba love you so much Zuchu. Huyu akasema kwamba you will look beautiful if you smile more often Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba your smile will make the difference.
Yakasa pia kwamba nasemaje, Allah akusimamia mdogo wangu walai. Nakupenda sana mdogo wangu. Huyu akaja akasema kwamba let's go. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kipenzi cha mtoto wangu Zuchu. Mtoto wangu akisikia tu wimbo wako basi anachanganyikiwa. Kwa sasa kwamba may Allah grant you your wish my love. Anasema let your 2025 be of peace and making a lot of money both locally and internationally. Yakasa pia kwamba so delicious like lollipop. Kwa sasa kwamba una kisura kizuri cha peke yako peke yako. Yakasa pia kwamba Rayvanny awaombe wakina Mbosso na Zuchu wamwandikie ngoma, maana anazoimba nao hata hazieleweki. Huyu akaja akasema kwamba my beautiful daughter, kwa sasa kwamba jamani mimi nakapenda sana hiki kitoto Bi Zuhura. Karembo chetu Simba Jike anasema kwamba ukijenga shepu kwamba ukajenge shepu uwe na kario sasa na wewe. Huyu akaja akasema queen herself, kwa sasa kwamba anasemaje, anasema you look so beautiful. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, anasema Zuchu I love you so much, nakupenda mno Zuchu. Zuchu nafikiri cha kwanza ungeomba afya njema kabla hata ya kupata amani na pesa kama jina la albamu yako. Yakasa kwamba the queen. Huyu akasema pia kwamba Zuhura unaimba vizuri. Huyu akasema pia kwamba tunamkubali Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba classmate wangu naomba tupumzisha sasa. Huyu akasema kwamba Zuchu, kwa sababu kwamba we love you so much Zuchu, we are from Nigeria.